Tunachotaka ni kuikagua serikali na kuisimamia. Tuambie hata kwenye mapato ya ndani, tuambie kwamba mnakamilisha lini. Kwa nini useme milioni 228 zina?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo milioni 200 na ngapi sijaisema mimi, wameisema au waliosema kwamba ni makisio ya wataalamu, sijaisema mimi. Na mimi sijaomba hiyo pesa kwa sababu nimesema kwamba sisi tunasubiri uchunguzi ufanyike. Ukishakamilika ule uchunguzi, sababu mimi maelekezo ya kwanza nilikuwa nimepewa na wale watu wa TAMISEMI walisema kwamba tukamilishe jengo la utawala. Na tulikuwa tumeshaandaa milioni 20 ya kuombea mapato ya ndani, tukamilishe jengo la utawala, tuweke madawati ili majengo haya madarasa yatumike pamoja na vyoo. Lakini kwa sababu tayari uchunguzi umeingia katikati, huwezi kufanya chochote Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukifanya chochote kile, maana utakuwa unataka kuficha ile taarifa ambazo tayari, kwa sababu ukifanyika uchunguzi maana vitu vyote vinasimama. Ndio taratibu za uchunguzi ziko hivyo.
Tumekagua, tumejua hata kule kuna mapungufu. Tunachotaka kamati ya siasa tueleze kwamba hizi milioni 250 zilizotajwa hapa zinapatikanaje shule ifanye kazi. Hii ni kamati ya siasa, sio serikali tena. Tunawakagua nyie serikali. Naomba unielewe mkurugenzi, hapa tusianze kubishana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sina lengo la kubishana na mwenyekiti, ndio.
Wewe si mwanasiasa. Tunachotaka sisi tumeshapewa taarifa. Tumeona majengo yote, maabara ngapi, nani, madarasa manane, madarasa manane yapo. Sawa. Tumeambiwa jengo la utawala, maabara matatu. Tumeona yapo. Nimetiki hapa. Kwa maana kwamba kazi imefanyika. Sasa wewe unataka kupindisha sisi tutoke twende kusoma nini? Kama ni hivyo halmashauri yako tuache kusoma utekelezaji wa ilani mpaka utakapomaliza uchunguzi wako. Nachotaka mimi niambie kwamba haya madarasa yanakamilika lini, shule ianze kazi. Jumbe oye! Ndugu zangu wajumbe wa kamati ya siasa na wataalamu wa serikali, tumefika, tumekagua majengo haya, tumejiridhisha kazi imefanyika. Ni ukamilishaji tu umebaki wa majengo haya. Kinachotakiwa ni mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi mkae, maelekezo ya chama, mkae muangalie ni namna gani mnapata pesa, mmalizie haya madarasa, mmalizie haya majengo, jengo la utawala, shule ianze kazi, watoto waingie shule, waanze kusoma. Hayo ndio maelekezo ya chama. Ndugu zangu, asanteni sana.